Ni Februari 2 mwaka 2022, siku ya pili ya mwezi Februari. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe kunako dukuza vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua, lakini kama wewe ni mpya basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata notification kwa habari mpya ambazo zinawekwa hapa kupitia katika channel yako pendwa ya Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati, tuanze rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni safari ya Dr. Tulia hadi uspika wa bunge. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mpango wa taka uzalendo, bomba la mafuta, habari katika ukurasa wa 2. Misri yawekeza trilioni 3, yazalisha ajira 2206. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika BOT yaridhishwa kasi ya uchumi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika bei ya petroli ya shuka, dizeli yaongezeka, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Huku Habari Leo likiandika moto wateketeza vibanda 350 soko la Moshi, habari ni katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Profesa Luoga, uchumi Zanzibar wakuwa kwa asilimia 8.8, atoa tathmini robo ya tatu 2021. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Wabunge wamchagua Dr. Tulia kwa asilimia 100. Samia amteua Zuhra Yunus mkurugenzi wa mawasiliano ya rais. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jeshi la rejesha katiba Burkina Faso. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Zanzibar Leo likiandika zingatieni mahitaji ya kielimu kwa watu wenye ulemavu, Dr. Mkuya. Chongolo awaonya watumia vibaya madaraka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo, huku Zanzibar Leo likiandika KMKM yakamata magendo ya milioni 32.2. Habari kwa urefu zaidi zipo katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Zanzibar Leo, ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Tulia ahidi mambo matatu, ni baada ya kuchaguliwa spika wa bunge, wagombea wenzake wanne waambulia sifuri. Habari kwa urefu zaidi ikiwa imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mauaji watu 9 watiwa mbaloni kwa mauaji ya mwanafunzi Sauti. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Zuhura aongeza idadi ya wanawake nafasi nyeti. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Kesi ya Mbowe shahidi akana kuwekwa kizuizini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Othman Juma Duni wataja vipaumbele. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele limeandika ujenzi bomba la mafuta Tanzania Uganda sasa rasmi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kishindo cha Dr. Tulia, 376 idadi ya wabunge waliompa kura za ndio spika katika uchaguzi bungeni. Undani wa taarifa hii upo katika ukurasa wa 2. Chongolo atangaza neema kwa wakulima wa pamba, aiagiza serikali kujenga kiwanda mikoa inayolima zao hilo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika kicheko kila kona, majaribio Salenda. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Madhara ya kuugua UTI kila mara ni haya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanafunzi auawa anyofolewa viungo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Samia mteua Zuhura mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Makamu wa kwanza wa rais Zanzibar amsifu Dr. Mwinyi. Petroli mafuta ya taa yashuka bei, dizeli ya panda. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti Raia Mwema.
Muungwana ni kitendo lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni kina Mdee wa NASA wajisalimisha kwa Spika Tulia, safari kuondoka Chadema ya Iva, Ndugai, Dr. Magufuli watajwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika mauaji yatikisa nchi, dereva teksi mwanachuo wa Mwanza, mwanafunzi wa Tabora anyofolewa nyeti. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika kesi ya Mbowe, shahidi ang'aka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wanawake wabuni staili mpya ya kujiuza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti ya Raia Mwema. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Raia Mwema. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ushindi wa Tulia uspika Kimbunga, wapinzani wake 8 waambulia patupu wazoa kura zote, vyama vya Chadema, ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi na CUF vyaingia mitini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika siku 4 za moto kwa Luteni Urio za malizika. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Duni atinga kazini na mikakati mizito. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Majira limeandika Zuhura Yunus, mkurugenzi mpya wa mawasiliano Ikulu. Habari katika ukurasa wa 4. Urusi na Marekani zashambuliana, mzozo wa Ukraine. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika mwanafunzi amshtaki baba kwa kulazimisha ndoa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika Tulia, bunge linahoji serikali kwa hekima. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Lissu, Lema, Ben Saanane watajwa kesi ya Mbowe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Auheni kwa watumiaji bei za mafuta kushuka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika mrithi wa Maalim Seif ACT aanza na uchumi. Habari katika ukurasa wa 4. Bomba mafuta kuvutia uwekezaji wa trilioni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8. Daraja la Tanzanite lilivyokuna da. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika soko lingine la teketea kwa moto. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Katika michezo na burudani, ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe umeandika Mbappe Madrid wafika makubaliano. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Nabi awashukia wachezaji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika kurasa za mbele za magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Champion Jumatano ya leo. Habari iliyopewa kipaumbele ni mabeki Mayele hakabiki kirahisi, waeleza walivyopata tabu, wadai atafunga sana msimu huu. Kiungo Simba asema Yanga imelamba dume. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hapa gazeti hili limeandika timu alizozifunga ligi kuu bara ipo KMC, Azam, Mbeya Kwanza, Biashara Dodoma, Coastal Union. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika Morrison na Onyango wawekwa sokoni Simba, Chama Bwaria wampa jeuri mpya Pablo. Feitoto anza kazi Yanga Sports Club mzigoni wiki ijayo. Usajili wote Premier ndani, Auba atikisa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga wanataka ubingwa hata kwa bao la mkono. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Mane tuna njaa ya ubingwa AFCON. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti hili likiandika ratiba hapa: Burkina Faso vs Senegal ni leo Jumatano saa 4 kamili usiku. Cameroon vs Misri ni Alhamis saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi.
Habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele, mtaona mabosi wa hapa sasa ni mwendo wa kugawa dozi. Undani wa taarifa hii umeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Nabi afanya umafia da mwenyewe afunguka Mayele ya tamba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga versus Mbeya City, mchezo utakaopigwa Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika usajili wote wa England upo katika ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11 wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika msome Oscar Oscar anapatikana ndani ya kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini hapa gazeti Mwanaspoti limeandika mechi tano zijazo ni hizi. Hapa zipo mechi tano zijazo za Simba, tukianzia na Februari 3, mchezo kati ya Simba na Tanzania Prisons. Undani wa taarifa hii pia upo katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika AFCON 2021 leo Jumatano ni Burkina Faso versus Senegal, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano ya leo. Mimi ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, lakini pia andika maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho umekisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Asante kwa sasa.